Yaani kijana unafosi kuajiliwa. Huyu naye vipi? Na wewe naye vipi? Mbona unatuvamia kama vile sungusungu wamekuja kudai hela yao ya lindo?
Sungusungu tena? Hapana bosi, nimekuja tu kusema kwamba yule rafiki yake na huyu mkaka yule mweusi alikuja.
Sasa kama alikuja mimi nikusaidie nini? Yaani unavurumuka tu unakuja ghafla ghafla hapa, unafungua mlango, kumbe unakuja kunipa taarifa hiyo. Haya, mimi nikusaidie nini sasa?
Sasa si nimekuja bosi kukupa taarifa kwamba yule kijana alikuja. Sasa hapo kosa langu liko wapi bosi jamani?
Bosi, haya, ulivyokuja ulibisha hodi? Uligonga mlango?
Hivi kweli bosi sikupiga hodi?
Ulivunja mlango wakati unaingia. Sasa ni swali ambalo nimekuuliza na unaniuliza. Hivi unajiona uko sawa kweli wewe?
Hapana bosi, nadhani nitakuwa sipo sawa.
Yaani wewe uje univuruge na huyu kiazi tena aje anivuruge, eti kiazi tena. Huyu mwehu huyu. Aha, naona mzee unanikoroga sasa. Kwa mimi ni kiazi sio? Wewe nikukoroge mara ngapi wakati ubongo wako wenyewe ni mkorogo tosha. Bana mfupa hauna ulimi. Eti mfupa tena. Kumbe ndo mfupa ndo ambao hauna ulimi, si ndio? Sawa mzee, twende nayo hivyo hivyo tu. Maana naona hizo akili zako zinanyonyoka na hizo nywele zako na hiyo barabara yako kichwani. Ndio maana hata maneno yako inakutoka toka tu, si ndio? Wewe kijana umevuka paka mikapa, eti mikapa tena, mipaka, unaona paka unitusi, si ndio? Leo mzee umekula nini? Mikapa tena? Sio mikapa, ni mipaka.
Wakaka, kumbe huna heshima na nidhamu. Yaani unamtusi bosi mbele yangu kabisa na kusikiliza.
Wewe na wewe jifunze kutamka maneno vizuri. Wewe unapunguza kihelehele na hicho kithembe chako. Wewe sio punguza kihelehele. Haiwezekani umtusie bosi wake mbele yake, si ndio? Alafu ingawapo wewe pia unataka kuomba kazi, alafu unanitusi, si ndio?
Ndiyo bosi, siwezi kumchekea chekea. Haiwezekani kutusi mbele yangu, afu na mimi nimwangalie tu.
Wewe sasa na wewe usijee kichwa sasa. Kimekuleta umbea tu hapa na wewe. Hujaja na pointi yoyote ya msingi. Ndio unaona na umepata pa kuzungumzia, si ndio?
Yamekuwa hayo tena bosi. Tulikuwa pamoja lakini.
Sasa hicho kiwashawasha cha mdomo cha nini? Nimekwambia wewe, yeye anadakia. Kwanza sijui kama kaitwa hapa, kihelehele tu. Ndio maana paka nashangaa, mtu kama huyu umempaje ajira? Nilishakwambia huyo tumempa ajira kwa sababu ya akili. Hapa hatuajiri watu ambao hawana akili. Akili ndio kigezo cha kwanza cha mtu kufanya kazi hapa. Kwa hiyo yeye ameajiriwa hapa kwa sababu akili anayo. Haya sasa unaona, wewe mwenyewe unamkosoa, umejionea kabisa. Hana mkurupuko wa kuongea, kuongea vizuri hawezi. Halafu mmempa ajira unasema na akili. Akili zenyewe ndio hizo sasa. Sasa si ni bora hata akili zake kuliko wewe hamnazo kabisa. Yaani jagi tupu kabisa, hamna kitu. Yaani ni makapa tu kichwani mwako humu. Mimi najua mzee unaongea kwa sababu ya kisilani tu, lakini kwa ukweli kabisa huyu mfanyakazi wako huyu, hili ni bomu, hamna mtu hapa. Kwa mimi najua unaongea tu ili mradi tu basi tu, una hasira zako na chuki zako binafsi dhidi yangu, lakini hapa huyu mtu hamna kabisa hapa. Yaani mimi nastahili kufanya kazi hapa, sio huyu.
We mkaka unasemaje?
Wewe naye tuliza mshono, punguza huo mkurupuko wa mdomo. Sijakuuliza wewe, sawa?
Hivi shemeji, ulivyokisema unakimaanisha kweli au kwa mimi na fuko la mavi kichwani, si ndio?
Sasa kwa huu utumbo unaoongea, unadhani uko sawa akilini kweli wewe?
Na nimegundua humu ndani kwa nini wote hamna akili. Yaani ni nyumbu kamoa nyumbu mwenzake.
Sasa si ni bora hata sisi ni nyumbu ila tuko wawili. Haya wewe je, Tahira mwenzako yuko wapi?
Nini? Tahira? Shemeji, hiki ni chuma cha Mjerumani. Yaani sitaki kufanya makosa kama alofanya Side. Akayavagaa sijui kayavagaa wapi. Ndio tatizo ile lonalo ni wewe.
Ehe, chengu. Kayavagaa? Hakuna cha kuyavagaa wala nini. Ila wewe sasa, nani akukubali kuolewa na wewe? Mtu mwenyewe mweusi kama kichuguu, machoni anawaka kama taa hayo. Na tena nikwambie tu kiufupi, yaani hapa mwenzako ndo amefika. Sijui unanielewa?
Na hapo kweli kafika. Maana sio kwa hilo komwe shemeji.
Maana ni unatisha, ni hatari.
Nini? Anatisha bibi yako. Tena ulivyo mweusi hivyo, lazima bibi yako atakuwa alikuwa mchawi wewe. Maana sio bure.
Yaani shemeji, ni bora hata hivyo kuwa mchawi lakini akili ziwemo, kuliko wewe sio mchawi lakini akili hamna. Sasa hapo ni nani mwenye faida hapa?
Ehe, tena turudi hapa hapa kwenye akili. Haya, umezungumzia akili. Kwa hiyo mume wangu Side, unataka kuniambia hamna kazi ambayo atakayeifanya ya akili? Eh?
Yaani hapo shemeji, yaani labda kuzibua vyoo kwa kweli. Kwa sababu sehemu zote nazompeleka zote wanamkataa kwa sababu akili hamna.
Nini? Yaani unaongea tu kawaida tu, uko comfortable. Kwa hiyo mume wangu Side akazibue choo?
Nikuulize wewe sasa. Hasa hizo akili za kufanya kazi ya maana ziko wapi?
Sawa, lakini ndo kuzibua choo kweli shemeji? Wewe unaona iko sawa kweli hiyo?
Basi sawa. Inuka wewe nenda kamtafutie kazi sasa kama unaona ni virahisi. Sio tu unakaa hapo unavimbisha tu hilo komwe, unaanza tu kubabaja maneno mara oh, kazi sijui kazi ya nini. Nenda kamtafutie kazi wewe.
He? Nikamtafutia kazi mimi? Hasa mbona kama unanichanganya? Kwa hamna kazi ya akili ambayo Side anaweza kaifanya tofauti na kuzibua choo.
Ehe, na kuchanganya, hasa ni kuchanganye mara ngapi? Wakati mtu mwenyewe ushakachanganyikiwaga toka zamani tu wewe.
Sasa shemeji, kama ni kuchanganyikiwa, si ni wewe ndo hapo umechanganyikiwa? Wewe mtu mpaka leo hujaoa, upo tu afu unajiita na akili timamu. Akili timamu uzitoe wapi una hujaoa wewe?
Hehe, yaani shemeji, bora niwepo tu hivi kuliko niende niokote lichizi nilivagae nililete ndani kama Side alichokifanya. Mpaka leo nadhani anajutia kwa kweli. Ni bora angetuliaga tu.
Ehe, kwa shemeji unataka kusema kwamba mimi ni chizi, si ndio?
Yaani sio kwamba nataka kusema, yaani we ni chizi tu tangia hapo shemeji. Mbona swala ambalo liko wazi kabisa hili?
Naona nikibishana na wewe mwisho wa siku nitafanana akili. Haya, unaweza ukanionyesha sehemu ambapo yupo sasa hivi anafanya interview ulikompeleka?
Ehe, alafu nikisha kuelekeza unataka ukawafanyaje sasa? Ukawashia generator huko eti?
Niwashe jenereta nisiwashe, haikuhusu. Naomba tu nielekeze mahali sasa hivi alipo.
Kivumbi leo.
Hapa hamna cha vumbi wala nini. Hapa ni lami tu. Hemu anza kunipa maelekezo hapo haraka haraka kabla komwe langu zianza kuchemka sasa hivi.